Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, ninakuomba usikilivu mwema. Ndani ya serikali ya Bwana Ruto mambo yamechemka, viongozi wameanza kutishiwa wafuate amri za William Ruto au waondoke. Bwana Ruto ameweza kuachilia mbwa zake zile ambazo zinawika kwa niaba yake. Unajua sio lazima rais azungumze kwa kila jambo. Mambo mengine anawaachia watu wake wazungumze kwa niaba yake. Sasa William Ruto ameachia mbwa zake ziweze kuwika kwa niaba yake. Amewaambia waambie, namba moja, spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetang'ula avunje chama au aondoke. Namba mbili, amewaambia waweze kumsomea Alfred Mutua, waziri wa leba, kipenda waziri wa kazi katika taifa letu la Kenya, kwamba aweze kuvunja chama chake cha Maendeleo Chap Chap, aingie kwa chama cha UDA au apoteze kazi. Kipindi ambapo nimeweza kumsikiliza seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei, anaonekana anazungumza kama mtu ambaye ametumwa kuwasilisha ujumbe kwa niaba ya William Ruto. Inaonekana kwamba William Ruto kwenye akili zake amekwisha piga hesabu na amemalizana kwamba vile vyama ambavyo walitafuta kiti cha urais na serikali pamoja vinapaswa kuingia ndani ya chama cha UDA, hana umuhimu nacho ama hana umuhimu navyo. Sasa hivi kwenye akili ya Bwana Ruto inasema kwamba chama ambacho wataingia kwenye coalition nacho ni ODM na UDA, wala sio Maendeleo Chap Chap, wala sio Ford Kenya. Kindly ninakuomba uweze kulike video alafu subscribe kipindi ambapo utatazama hii kanda.
Wala affiliates ama wale wako Kenya Kwanza na UDA, we want to ask them wavunje hiyo chama ndogo ndogo, tuingie kwa meli kubwa ambayo inaitwa UDA. Ndio sasa tunapoenda, hakuna haja tuko na meli kubwa na wewe unatembea na marekebu. We cannot be having a big ship and you are just having a boat. We want those small parties under Kenya Kwanza affiliates to fold themselves up. Let us form a UDA. Na wale wasipovunja chama UDA na Rais William Ruto ikirudi 2027 hawatapata hata kiti ya waziri ama viti ya uspika. Ya tatu, mimi nataka niseme tunaunga mkono ile umoja ya UDA na ODM, ndio 2027 tuunde broad based government, tupatie Rais William Ruto two term, aendelee miaka 10 asukume, kwa sababu sioni wenye wanapingana naye. Ukiona ule Gachagua tulimfukuza kazi, hata huyu hawezi kuwa chairman ya Matanga ama chairman ya DIP. Ule Kalonzo hatujui kama anaenda mbele ama anarudi nyuma. Ule Matiangi aliangamiza vijana wetu akiwa waziri wa usalama, huyo anatakana kutis ndio akuja aombe kiti ya urais.
Nina imani kwamba umeweza kusikiliza, umeweza kutazama na umegundua kwamba huyu ni William Ruto anazungumza kupitia kwa huyu seneta wa Nandi Samson Cherargei kwamba Wetang'ula avunje chama, kama hataki hatapata cheo wakishinda, hatapata hiyo nafasi ya spika wa bunge la kitaifa. In fact, ODM ishapewa. William Ruto kwenye akili zake amekwisha amua kwamba coalition watagawana 50-50 na ODM. Hao wengine wanapaswa kujiunga na UDA wapewe mabaki.
In fact, sasa hivi ndio nimeweza kugundua kuna gazeti moja ambalo liliweza kutolewa kipindi kimoja, gazeti ambalo linaitwa Weekly Citizen, likieleza kwamba William Ruto na Oburu Odinga wameelewana jinsi watakavyogawanyana mamlaka iwapo watashinda katika uchaguzi ujao. Na nikiangalia hapa hii nafasi ambayo inashikiliwa na Moses Masika Wetang'ula ishapeanwa kuelekea kwa chama cha ODM. Hiyo hapo ishapeanwa kuelekea kwa chama cha ODM, yani they have shared 50-50 positions, like president anatoka UDA, deputy president hii ambayo umekuwa ukisikia Oburu Odinga anasema kwamba tunataka power, UDA wameelewana itachukua, alafu National Assembly Speaker ODM wamepewa, alafu Senate Speaker UDA itachukua, kwa sababu unajua huyu Senate Speaker Amason Kingi yeye alikwisha vunja chama chake, amekubali, ameingia UDA. Alizungumza juzi tu, amekubali kuvunja chama chake, ameingia UDA. Kwa hivyo unaona William Ruto ameelewana kwamba iwapo Masika Wetang'ula hatavunja chama chake, nafasi yake imeenda ODM, alafu Amason Kingi atasalia bado kuwa spika wa bunge la Seneti. Kisha kwa upande wa cabinets wameelewana hivi, Prime Cabinet Secretary atatoka UDA Coast. Hiyo ni nani atatoka Coast? Kwa hivyo kumaanisha nafasi yake Musalia Mudavadi imeenda, atakana kwamba alikwisha vunja chama chake akaingia UDA. Kwa hivyo nafasi ya Prime Cabinet Secretary imeenda Coast na itatoka kwa chama cha UDA. Kisha tuko na Deputy Prime Cabinet Secretary UDA atatoka Mount Kenya, Kikuyu, imeandikwa hivyo. Kisha Deputy wa pili Prime Cabinet Secretary ODM kutoka Kisii. Kisha Attorney General, kidogo tu kidogo tu niweza kuangalia ile gazeti vizuri. Kisha Attorney General ama ukipenda Cabinet Secretaries au nitakusomea Attorney General atabaki kuwa yule yule Dorcas Oduor. Naomba unisikilize. Kutoka hapo wakaelewana hivi, Interior, waziri wa usalama wa ndani atatoka Rift Valley. Wakaelewana Foreign and Affairs atatoka Ukambani kutoka cheo cha UDA. Roads and Transport UDA, yani UDA ya kutoka South Rift. Alafu Mining, Blue and Economy atatoka UDA kutoka Coast. Health, waziri wa afya atatoka UDA North Eastern. Lands, Public Works, Housing and Urban Development UDA atatoka Mount Kenya, huyo atasalia kuwa Alice Wahome iwapo ataulizia cheo. Alafu Labor and Social Protection atatoka UDA, Education atatoka UDA, Tourism atatoka UDA, Youth and Affairs, Creative New Economy atatoka ODM, Defense atatoka UDA, Cooperatives atatoka ODM, National Treasury atatoka UDA Mount Kenya, kumaanisha waziri wa pesa sasa hivi John Mbadi hajahesabiwa hapo. Water and Sanitation, Irrigation itatoka ODM, alafu Environment, Climate Change and Forestry itatoka UDA, Investments, Trade and Industry itatoka ODM, Agriculture itatoka UDA, Trans Nzoia hatujui huyo ni nani. Energy, Petroleum atatoka ODM, bado maybe atabaki Opiyo Wandayi kama ataenda kuuliza useneta kaunti ya Siaya. Alafu Information Communication Digital Economy atatoka ODM, UDA kwenye radhi. Tukuje Public Service and Human Capital atatoka UDA, Secretary to the Cabinet atatoka UDA pamoja na East African Community and Regional Affairs atatoka ODM na Gender ODM.
Unaona hapo hawajaweza kuhesabu mtu mwenye anaitwa Moses Masika Wetang'ula, sijui chama chake cha Ford Kenya. Hawajaweza kuhesabu Alfred Mutua na chama chake cha Maendeleo Chap Chap. Kumaanisha nini, mpenzi mtazamaji? Kumaanisha amewaambia it is either muvunje chama chenu muingie UDA ndiposa tuweze kuunda coalition na ODM, ama muende mjitafutie vyeo na hakuna cheo ambacho mtapata 2027 iwapo atarudi mamlakani, jinsi ambavyo umesikia huyu akizungumza. Sijui kama unanielewa mpenzi mtazamaji. Itaenda kukua vita kwa hii serikali ya Bwana Ruto, kwa sababu Moses Masika Wetang'ula tayari amekwisha hakikishiwa kwamba nafasi yake itaenda iwapo hatavunja chama chake. Mtu kama Musalia Mudavadi alivunja chama, unaona nafasi yake ya Prime Cabinet Secretary imeenda Coast. Mwenye amevunja chama chake Amason Kingi ndiye amehakikishiwa kwamba nafasi yake ya Senate Speaker ndio itasalia. Kumaanisha Musalia na mtu kama vile Wetang'ula sasa hivi hawana umuhimu kwa serikali ya Bwana Ruto. Lakini mimi ninashangaa kipindi ambapo nimemsikia huyu Samson Cherargei akisema kwamba sijui Gachagua wao walimfukuza, haya tukuje Kalonzo sijui nini, wakisema Matiang'i sijui alirusha watu River Yala. Mbona hakusema jinsi ambavyo William Ruto aliua vijana nje ya parliament? You know, these UDA people, they are thinking that they are going to win easily 2027. Hii serikali ambayo imetesa wananchi, hii serikali ambayo imetesa wananchi ndio itarudishwa madarakani? Ngumu, ngumu, sioni, sioni, sioni kabisa, sioni wakirudishwa, sioni, sioni akirudishwa. Sasa wanafikiri kwamba watarudi hivi haraka haraka. Wananchi bwana wameamua ni one term, lakini kwa hii serikali watu wataenda kupigana, na unasikia Wetang'ula leo amehakikishiwa kwamba vunje chama au hautapata cheo. Tukuje mtu mwenye anaitwa Mutua ameambiwa vunje chama ndio nafasi yako ibaki ama usipate. Lakini wananchi wamewaambia kwamba it is one term.